Hii inawatokea zaidi wale ambao wameharibu ujauzito. Yaani unakuta ameharibu ujauzito ndani ya miezi 2, miezi 3 anajikuta anaanza kupata changamoto ya kutokwa na uchafu sana. Inafika mahali anaanza kuambatana na hali ya miwasho, harufu mbaya, lakini hali inakuwa mbaya zaidi pale anaanza kujikuta hedhi yake haieleweki, na kipindi hiki inaweza kujikuta hata ndani ya miezi 6, miezi 8 hedhi haiwezi kurudi tena kama ilivyokuwa zamani. Uzuri ni kwamba changamoto kama hii inapokuwa inajitokeza, mojawapo ya mabadiliko ya awali kwamba ulivyoharibu ule ujauzito inaenda kupelekea maambukizi, lakini pia kuvurugika kwa homoni zako za uzazi. Kwa hiyo ni kipi ufanye? Ni kwenda kufanya vipimo, kugundua kwamba kama kulikuwa kuna masalio yaliyobakia kwenye kizazi au kuna changamoto nyingine iliyobakia, hususan kwenye changamoto nzima ya maambukizi au tatizo la homoni zako kutokurudi sawa. Uzuri ni kwamba tunaweza kukusaidia ukarudi vizuri hata kama ujauzito uliharibika au uliharibu mwenyewe. Lakini kama uliharibu mwenyewe ujauzito na changamoto yako imeshakuwa ni endelevu, lazima uweze kupata msaada wa matibabu ambao huu utaenda kurejesha sawa mfumo wako wa uzazi, lakini pia kuponesha hata kama ulipata makovu na majeraha madogo madogo kwenye mfumo wako wa uzazi. Na ninapenda kusema hivyo kwa sababu nipo na wewe katika safari ya kuitwa mama. Hebu niambie, ulipata changamoto gani baada ya kuharibu au ujauzito kuharibika?